Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Naam, na tunazidi kuifuatilia taarifa hiyo. Mtazamaji, wanasema uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Dorothy Kweyu Msapole, mhariri mstaafu, ametuma wito wa dharura kwa Wakenya kumuunga mkono kuchangisha shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuachiliwa kwa mwanaye ambaye anazuiliwa katika jela nchini Saudi Arabia. Stephen Bertrand Munyakho, kwa jina lingine Stevo, ni raia wa Kenya na amekuwa mfungwa katika magereza kadhaa nchini Saudi Arabia kwa kipindi cha miaka 13 sasa baada ya kupatikana na hatia ya kuua bila kukusudia tarehe 9 Aprili mwaka 2011. Hii ni baada ya mwenzake mwenye asili ya Yemen kufariki kutokana na majeraha aliyoyapata katika ugomvi kati ya wawili hao mahala pa kazi. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari jijini Nairobi, Dorothy Kweyu ametoa wito wa kusaidiwa kuchangisha fedha hizo kwenye harambee iliyopangwa kufanyika Jumapili Mei tarehe 11 ili kumwokoa mwanaye kutokana na kunyongwa Mei tarehe 15.
Stephen was initially sentenced to 5 years on a manslaughter, on having been found guilty of manslaughter. And as you know, the difference between killing and murder. I mean, manslaughter and murder. The first court found him guilty of manslaughter and sentenced to 5 years in prison. But the family appealed, and the matter went to a Sharia court, which then sentenced him to execution. But on further appeal or negotiation with the family, the family accepted that Stephen could be released if Stephen's family paid blood money. And the blood money they set at 150 million Kenya shillings.
Wangu bado ni mtoto wangu, sioni mhalifu au mtu ambaye anastahili kupata mambo yaliyompata. Naweza kusema bila uoga kwamba Stephen nilimlea ilivyostahili na ni mtu mpole sana.
Tunatumai kwamba utaweza ku